Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, mwandishi mmoja wa Kuwait, Mkuwaiti huyu jina lake Abdullah AlJarallah. Abdullah AlJarallah kasema maneno haya, na hivi sasa ameshakwenda kwa Mola wake, amesharudi, intakala ila rahmatillah. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie min ahli janna inshallah. Anasema kwa kubashiri yale yatakayomtokezea anapokufa. Amesema maneno haya, inda mauti lan aqlaq, itapofika mauti yangu sitashtuka wala kubabaika, walan ahtamma bijasadi albali, wala sitashughulika na mwili wangu unaokwenda kuoza huko. Billahi rakizu ala alkalam fi akhir almaqala. Anasema hebu chukueni hima katika kufahamu maneno haya mpaka mwisho wa maneno yangu, laalaha takunu idha wa ibra, huenda ikawa ni zingatio na funzo na darsa linnas, kwa watu. Ili nufusuhum dhaifa, wale ambao nafsi zao ni dhaifu, yarauna dunya wa yansauna al-akhira, wenye nafsi dhaifu zinajalia macho yao pia kuwa dhaifu, wanaiona dunia tu, hawana macho ya kuona mbali, kwa hivyo wanasahau ya akhira. Anasema fa ikhwani min almuslimina sayaqumuna billazim, hapo nitapokufa bila shaka ndugu zangu katika Waislamu watatekeleza wajibu wao, watatekeleza kilichokuwa lazima kitekelezwe. Wa huwa, na haya ndio watakayotekeleza. Yujaridunani min malabisi, watanivua nguo zangu. Yughasilunani, wataniosha. Yukafinunani, watanivisha sanda. Yakhrujunani min baiti, yukhrijunani min baiti, watanitoa nyumbani kwangu. Yadhhabuna bi limaskani aljadid alqabr, halafu watanipeleka kwenye nyumba yangu mpya, maskani yangu, pahala pangu pepya, nalo ni kaburi. Wasayati alkathiruna litashii janazati, na watakuja wengi kushiriki katika kubeba jeneza langu na kulipeleka huko nyumbani kwangu kupya. Sayulghi alkathir minhum a'malahu wa mawaidahu liajli dafni, watu wengi watavunja, watawacha kazi zao na appointment zao na miadi zao zote watapuuza kwa ajili ya kuja kunizika mimi. Waqad yakunu alkathir minhum, na huenda kawa wengi wao lam yufakir fi nasihati yawma min alayam, hawatokaa wakafikiri hii nasaha zangu siku katika siku zilizopita, wala katika siku yote ya maisha yao. Na yatakayotokezea pia ni kwamba ashiyai sayatimu takhalusu minha, vitu vangu kwanza wataepukana navyo, vitu vangu wataepukana navyo watu wangu, mafatihi, funguo zangu, kutubi, vitabu vyangu, haqibati, mkoba wangu, ahdhiyati, viatu vyangu, malabisi, nguo zangu, wa hakadha na vinginevyo. Wa in kana ahli muwafiqina fasawfa yatasaddaquna biha linanfa'ani, Ikiwa ahali yangu ni watu wema wakatumia akili nzuri, basi watatasaddaq, watatoa sadaka vitu vangu ili viweze kunisaidia. Taakadu, muwe na uhakika na mjue kwamba bianna dunia lan tahzan alayya, ya kwamba dunia haitohuzunika na mimi. Walan tatawaqaf harakat alalam, wala harakati za ulimwengu hazitosita. Waliktisadu sayastamir, na economy itaendelea, iktisadi za nchi zote kila pahala, biashara na vitu vinginevyo vitaendelea kama desturi. Wa wadhifati sayati ghairi liyaquma biha, na cheo changu, kazi yangu, atakuja mwingine atachukua pahala pangu afanye kazi zangu. Wa amwali satadhhabu halalan lilwaratha, na mali zangu zitakwenda kwa warithi wangu ikiwa ni halali kwao. Kama kuna haramu nitabeba mimi, lakini wao wanapogawa kwa wao zinahesabika ni halali, matumizi yao tena baadaye ni zao tena. Bainama ana alladhi sauhasabu alaiha, atakayehesabiwa kwa mali ile iliyokwenda kwa warithi wangu ni mimi. Nieleze nimepata wapi mali ile, nimetumia vipi, vipi ilikuwaje nikakusanya. Alqalilu walkathir, nitahesabiwa kwa udogo wake kwa hicho chenye kurithiwa au kwa wingi wake itakavyokuwa kiwango chake, lakini nitahesabiwa ni mimi, nitakayehesabiwa ni mimi. An-naqir wala al-qitmir, hata ikiwa chembe ndogo kabisa, madha kimekwenda katika kugawiwa katika urithi, mwenye kubeba jukumu ni mimi. Wa inna awala ma yasqutu minni inda mauti huwa ismi, na jambo la mwanzo linaloanguka baada ya kufa kwangu, jambo la mwanzo litakayoyayuka likapotea baada ya kufa kwangu, huwa ismi, jina langu. Lidhalika indama amutu sayaquluna anni, kwa hivyo pale ninapokufa tu watanitaje, watasema nini kuhusu mimi? Ahdhuru janaza, ileteni jeneza. Walan yunaduni biismi, hawatoniita kwa jina langu abadan. Wa indama yashrauna bidafni, wanapotaka kunizika, sayaquluna qaribu lmayit, msogeze maiti, jina langu halitajwi tena. Walan yadhkuru ismi, hawatataja jina langu. Lidhalika lan yaghurrani nasabi, kwa hivyo nimejifundisha nijue kwamba nisiringe kwa ajili ya nasabi yangu na asili yangu, nisifanye nikapata ghurur na kusijidanganye kwa nasabu yangu, wala kabilati, wala kabila langu, wala nighurni mansibi, wala nisijidanganye na cheo changu, wala shuhurati, wala umaarufu wangu, kuwa mashuhuri kwa watu, isinifanye nikapanda kichwa nikawa na ghurur na kujiona. Fama atfahu hadhihi dunya, ni kitu kidhaifu sana, kidogo sana, kitu kisichokuwa na thamani. Fama atfahu hadhihi dunya, kisichokuwa na thamani kubwa dunia hii kabisa, thamani yake ndogo sana, upuuzi tu, udanganyifu tu. Wama a'dhamu ma nahnu muqbilun alayhi, na ukubwa ulioje, kikubwa kilioje hicho tunakwenda kukikabili, yale tunakwenda kuyakabili huko baada ya kufa kwetu ni adhim sana, ni kitu kikubwa. Tunapoelekea huko kwenda kwa Mola wetu, ma a'dhamu Ukubwa sana huko tunapoelekea, ambapo kuna msubiri kila mtu. Faya ayuha alhayy alan, nakuambia wewe uliokuwa hai sasa, i'lam, ujue anna alhuzna alayka sayakunu ala thalathati anwa, ujue kwamba huzuni kwako wewe dhidi yako itakuwa katika aina tatu hizi. Ya mwanzo, annas, watu. Annas alladhina ya'rifunaka, wale watu ambao wanaokujua sathiyan, wanaokujua juu juu tu. Hawa sayaquluna miskin, watasema maskini fulani. Hawa watu wanaokujua kidogo, wanaokujua kijuujuu kwa mbali, kauli kubwa watakosema maskini fulani ameshatuondoka, ndio imeshakwisha. Asdiqauka, marafiki zako, sayahzunun, watahuzunika sana, saat, masaa mengi, au ayaman, au masiku mengi. Thumma yauduna ila hadithihim, ikisha narudi katika hadithi zao na maelezo yao kidesturi, khalas wameshanisahau. Bal wadhihkatuhum wadhahkuhum, watarudia kwenye vicheko vyao kama desturi. Thumma yauduna ila hadithihim bal wadhahkihim, watarudi katika mambo yao ya kidesturi, bali hata katika vicheko vyao kwa siku zote. Huyu ni aina ya pili, asdiqauka, marafiki zako. Ama alhuznu alamiq fi albayt, huzuni iliyokwenda sana chini katika nyumba yako, huzuni ambayo iliyozama katika nyoyo zao watu wa nyumba yako, watakuwa na huzuni kubwa sana. Alhuznu alamiq, very deep sorrow. Kwa hivyo hawa sayahzunu ahluka, watahuzunika ahli yako, usbuan, wiki, usbuain, wiki mbili, shahran, mwezi, shahrain, miezi miwili, au hata sana, au hata ikifika mwaka mzima watahuzunika. Naam, watahuzunika. Naam. Wa baadaha, na baada hapo je? Wa baadaha sayudhaunaka, baadaha sayadhaunaka fi arshif aldhikrayat. Wanasema alarshif aldhikrayat, watakuweka katika archives, katika makumbusho ya nini? Ya dhikrayat, kwa kukumbukwa tu basi. Dhikrayat ikifika baada ya muda, kama baadhi ya watu wana mtindo wa kufanya suna ambayo sio suna, kwa kumbuka wao kila mwaka, au wakakumbuka kwa jambo lolote linalotokezea nyumbani lilikuwa zito, ambayo wewe ndio ulikuwa ukishiriki labda, watakumbuka wakati huo. Kwa hivyo utakabakia katika hazina au store au archive ya kumbukumbu tu basi. Intahat qissatuka baina nnas, hadithi yako, kisa chako kimeisha baina yako wewe na watu. Wabadaat qissatuka alhaqiqiya, bali kisa chako cha ukweli hasa cha uhakika ndo sasa kinaanza. Wa hiya al-akhirah, maelezo yako huko akhira ndio maelezo yanapoanza sasa. Laqad zala anka, kimetoweka na kuondokea. Kimekuondokea nini? Aljamal, uzuri wako, Uhandsome wako, walmal, mali yako imeshakuondokea, wasiha, afya yako imeshakuondokea, walwalad, watoto wako wameshakutupa, wako mbali na wewe. Faraqta ad-dur walqusur, umeziacha majumba makubwa makubwa na kasri. Wazauj, umemwacha mke. Walam yabqa ma'aka illa amaluk, hakitobakia chochote na wewe isipokuwa amali zako tu. Naam, walam yabqa ma'aka illa amaluk, hakitobakia chochote na wewe isipokuwa amali yako. Wabadaat alhayat alhaqiqiya, na maisha ya hasa ya milele yanaanza hapo katika kaburi lako. Wabadaat alhayatu alhaqiqiya, na maisha ya uhakika hasa ndio yanapoanza. Tumeshaacha mambo ya watu. Anasema sual huna, suala sasa hapa, madha a'dadta liqabrika wa akhiratuk, madha a'dadta liqabrika wa akhiratika min al'an, kutoka sasa kitu gani umejitayarisha kwa ajili ya kaburi lako? Kitu gani umejitayarisha kwa ajili ya akhira yako? Toka sasa nakwambia, jitazame, ujicheki kutokana na haya nilikueleza. Umejitayarishaje na kaburi lako unapokwenda kukaa huko kwa muda utakaokaa, halafu baada ya hapo maisha ya pili kutoka barzakh kwenda huko akhira, maisha ya milele. Kaa uzingatie vizuri, kaa uyafikirie uzuri kuanzia sasa. Matayarisho gani uliotayarisha kwa ajili ya kaburi lako na akhira yako? Kuanzia sasa ufikirie. Hadhihi haqiqatun tahtaju ila taammul, hili ni jambo la uhakika, halina dhana, hili linahitajia kufikiriwa sana. Lidhalika, kwa hivyo na kunasihi, ahris ala, shikilia kweli na chukua himma katika kutekeleza alfaraidh, sala zako na yote yaliyokuwa ya lazima ya fardhi, anawafil, sunna zako na nyongeza zako za ibada. Chukua hima sana katika kutekeleza sadaqatu sir, kutoa sadaka kwa siri bila mtu kujua. Jihimize kwa hili, huenda likakutetea hizi sadaka za siri. Amalun salih, amali njema, jitayarishe kufanya kila wakati amali njema ili zikusaidie hizi katika maisha ya kaburini na maisha ya akhera. Salatu layl, na hili pia muhimu, sala za usiku, sala za usiku za kukutana na Mola wako unaposhuka katika mbingu ya dunia, akataka umwombe unachokitaka, na wewe hapo ndo unaponyenyekea na kujaribu kila njia kumwomba Mola wako kwa kilio, kwa huzuni, kwa shauku, kwa moyo mkunjufu, kwa hofu, kwa udhalilifu, kwa utiifu. Naam, qiyamul layl. Hayo ndio katika mambo ambayo yatakusaidia sana katika maisha yako ya kaburini na ya akhira. Kwa hivyo anasema marehemu Abdullah AlJarallah, anasema la'allaka tanju, huenda kama utansikiza nasaha zangu, haya mambo matano niliokutajia, huenda ukaokoka. La'allaka tanju in sa'adta ala tadhkiri nnasi bihadhihi almaqala, kama utasaidia kuwakumbusha watu na maneno haya. Wa anta hayyu al'an, na ilhali wewe bado uko hai, satajidu athar tadhkirika fi mizanika yaum alqiyama biidhnillah. Anasema kama utawakumbusha watu kwa haya makala hii na makala haya na maelezo haya, na wewe uko hai sasa, utaona athari yake hii ya kukumbusha watu katika mizani yako siku ya Kiyama biidhnillah, kwa sababu tunahimizwa hilo. Allah anasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, nakumbusha na waonye watu, kwa sababu makumbusho haya na maonyo haya huwafaa waumini. Akaendelea kusema marehemu, limadha yakhtaru almayit as-sadaqa law rajaa lidunya, atapokufa atatamani wakati lau angerejeshwa duniani atachagua kutoa sadaka. Kwa nini ataomba ya Rabbi nirejeshe tena nikatoe sadaka? Kwa sababu qala taala, Allah amesema, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa, ewe Mola, lau ungenichelewesha kidogo, yani nipe muda japo masaa tu, nende nikatoe mali yangu yote nikatoe sadaka. Kwa nini? Baada ya kushakuona thamani ya malipo yake ya sadaka huko peponi, atatamani arejeshwe kwa ajili ya kutoa sadaka tu. Na wakati huo tupoona hakika mambo, hatosema walam yaqul li'atamir, nende kafanya umra, au liusalli au nisali, au liasum au nifunge. Qala alulama, maulama amesema ma dhukira sadaqa, ma dhakara almayitu sadaqa illa li'azim ma raa min athariha ba'da mautihi, maiti hatotaja na mimi nikatoe sadaka nirejeshe japo kidogo tu, ila kwa sababu na utukufu na uadhimu wa wale wanayoona katika athari wanayoiona ya sadaka baada ya kufa kwake. Baada ya kufa kwake unaona umuhimu wa sadaka. Waakthiru min as-sadaqa, na kithirisheni katika kutoa sadaka. Akamaliza kwa kusema wa min afdali ma tatasaddaq bihi al'an, sasa hivi katika mambo yalikuwa afadhali ya kutoa sadaka sasa hivi, 10 thawani min waqtika, chukua sekunde 10 katika wakati wako, linashri hadha alkalam, upate kueneza maneno haya, biniyati nush, kwa nia safi ya kunasihi watu. Falkalimatu tayyiba sadaqa, ujue kwamba kalimatun tayyiba sadaqa, neno zuri ni sadaka. Wala tastadhinu fi nashriha, wala usingojee kupewa idhini ya uelezee au usielezee, ueneze usieneze, wapashe wala usiwapashe watu. Waakthiru min sadaqat, zidisheni sadaka. Haya maneno almarhum Abdullah Jarallah kutoka Kuwait kayasema haya kama kwamba anaona yale yatakayomfika baadaye, bali kila mtu atakayeona ataona haya. Ikiwa mtu kasahau, ikiwa mtu anapuuza, ikiwa mtu hataki kutafakar, hii ni hakika, hii ni uhakika wa mambo huko tupokwenda mbele. Ewe Muislamu, jichunge, jalia haya maneno kuwa ni nasaha kwako na kwa wengine, ili tupate fauzi insha Allah. Wa bihadha naktafi. Tatia picha yake huyu upate kumwona insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.